Chimba mti ule dawa bibi we. Oh bibi, chimba mti ule dawa bibi we. Chimbe mti ule dawa bibi. Chimbe mti ule dawa bibi. Chimbe mti ule dawa bibi. Ah! Ah! Ah!
Kifutu we, kifutu, kifutu we, kifutu, kifutu we, kifutu, kifutu, kifutu. Mbona unaleta matatizo? Unaua watu wasiokuwa na hatia, wanakosa amani, unawafata majumbani. Kisasi chako kisasi kinaleta mabaya.
Mama Kidawa, hatima ya maisha ya mwanao iko mikononi mwako na huwezi kulizuia hili jambo.
Msisiri, inawezekanaje? Wewe ulishakufa au unaota?
Hauoti, huu ni ukweli. Mimi sikufa, isipokuwa ile ni damu yangu imelala tumboni mwako. Nimerudi kuifuata damu yangu na kumaliza lile nililolibakisha.
Haiwezekani, sitoruhusu hili jambo litokee hata mara moja.
Huwezi kulipinga hili jambo, lazima litokee, la sivyo lazima ingekuwa ameshauriwa na Kifutu. Ile ni damu yangu, ndio maana Kifutu hawezi kumzuru.
Zinduna, umepatwa na nini? Maana siya kuona ukiwa katika hali kama hiyo. Kuna shida gani? Unaweza ukanieleza nini kimekuta?
Huu sio muda wa kujadili hali yangu. Huu muda wa kujadili tunapataje mafuta na simbi bahari pamoja na hiki na kitambaa, lakini wana uwezo wa kuunganisha vile vitu vyote na wakamrejesha.
Zinduna, bado sijakuelewa. Unamaanisha nini hasa? Na unamzungumzia kumrejesha nani?
Lengo la kuunganisha hivi vitu vyote, nia na madhumuni kumrudisha Malkia wa Nyoka, ambaye ndiyo nyoka mkubwa aliosambaratishwa miaka mingi iliyopita. Sasa cha kufanya kwenda walipo na kwenda kukamilisha hili jambo.
Zinduna, mwinyimkuu aliniambia kuwa tusiondoke hapa mpaka utapokuwa sawa. Na isitoshe hali yako bado haijakaa sawa mpaka utakapopatiwa dawa.
Nisikilize Hansi, tukichelewa Malkia wa Nyoka ataunganishwa na kurudishwa tena duniani, na kama watafanikiwa dunia itawaka moto. Tuondoke, usiangalie hali yangu, bali angalia ulimwengu.
Kifutu we, kondicho chake kisasi, wanakijiji wanalalamika vifo kwao kila wakati.
Kifutu we, kifutu we.
Kidawa, najua unataka kujua ukweli haswa wewe ni nani, na mpaka hivi sasa hujitambui wewe ni nani, na mpaka leo hii humjui baba yako ni nani. Maswali ya majibu yako anayo mama yako. Na kama haitoshi, wewe si mtu wa kawaida kabisa, wewe ni jamii ya Kifutu, na ndio maana hujiuliza unapokutana na Kifutu.
Hansi, kwa hapa tulipofika unaweza ukaniacha nikaenda mwenyewe, kwani huko tunakokwenda hauwezi kuhimili mikiki.
Zinduna, hivi kweli unaamini utaiweza hii vita? Kwa nini singeenda pamoja wote?
Hapana, hii vita nitajua na imalizaje mwenyewe. Wewe kwenda huku sawa na kujichimbia kaburi. Nitakachokufanya ni kukuwekea ulinzi, ili mradi usije ukadhurika.
Unalingia ulinzi uliopewa eh? Kumbuka 40 yako itafika.
Kidawa, Kidawa,
Mama,
unawaza nini mwanangu?
hivi mimi ni nani? Na baba yangu ni nani? Kwa sababu kila nikikuuliza kuhusu babangu niambii chochote. Na halafu kwa nini kila nikikutana na Kifutu hawezi kunizuru?
Mwanangu, kwani unakuwa na haraka hivyo eh? Usiwe na haraka, nitakusimulia tu.
Muda gani? Nataka kujua mama. Nataka kujua leo mimi ni nani? Au mpaka nife?
Mwanangu, acha nikwambie ukweli. Wewe nusu mtu nusu nyoka. Hata baba yako si mtu wa kawaida, nusu mtu nusu nyoka. Wakati naingia kwenye mahusiano sikulitambua hilo. Nimekuja kutambua kwamba mimi nimeshashika ujauzito wako. Nilipokuja kugundua hivyo mimi mjamzito, Maamuzi niliyochukua nimemuua. Cha ajabu mwanangu, njiani nimekutana naye, na imani hata wewe pia umekutana naye. Huyo ndo baba yako. Mama, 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 mama.
Kifutu wewe,
Bibi, chuma mti ule dawa, bibi we, chuma mti ule dawa bibi, chumbe mti ule dawa bibi we, chimba mti ule dawa bibi, chimba mti ule dawa bibi we, chimba mti ule dawa bibi, chimba mti ule dawa bibi we, nachimba mti ule dawa bibi, nachimba mti ule dawa bibi, nachimba mti ule dawa bibi, nachimba mti ule dawa bibi we, nachimba mti ule dawa bibi, nachimba mti ule dawa bibi we. Oh bibi, nachimba mti ule dawa bibi we, chuma mti ule dawa bibi, nachimba mti ule dawa bibi, nachimba mti ule dawa bibi we, nachimba mti ule dawa bibi, nachimba mti ule dawa bibi, nachuma mti ule dawa bibi, nachimba mti ule dawa bibi we, nachimba mti ule dawa bibi we. Oh bibi, nachimba mti ule dawa bibi we, chimbe mti ule dawa bibi, chimba mti ule dawa bibi.
Kazi yako ulionituma nimeimaliza. Naomba unipe uhuru wangu na uniache niende salama.
Sawa, naheshimu makubaliano yako, lakini siku zote huwa sinaga makubaliano na binadamu hata siku moja. Pia nashukuru sana kwa kunifanyia kazi yangu bila ya mimi kutumia nguvu, ila sitakuacha salama kwa sababu najua ipo siku utatoa siri yangu.
Kifutu wewe, kifutu, kifutu wewe, kifutu, kifutu wewe, kifutu, kifutu, kifutu. Mbona unaleta matatizo? Unaua watu wasiokuwa na hatia, wanakosa amani, Unawafata majumbani, kisasi chako kisasi kinaleta mabara, ona kinasababisha vifo, watu wanalia wanaumia, ona.